Tungeamini katika lugha zetu za Kiafrika na imani leo hii tungekuwa mbali sana. Basi leo ni siku nyingine tena, ni kushukuru wewe ambaye kila siku umekuwa karibu nami kufuatilia historia mbalimbali, lakini leo ni siku nzuri zaidi kwa sababu tunaenda kufanya uchambuzi wa filamu pendwa kwa mwaka 2022. Kama tungeamini katika lugha zetu za Kiafrika na imani tungekuwa mbali sana. Nigeria wao wameamini katika Kiigbo, kinawatangaza vizuri sana. Moja kati ya filamu iliyotolewa kwa mwaka 2022, kwa mimi naweza nikasema ni filamu yangu pendwa toka mwaka huu umeanza mpaka sasa hivi tunaelekea ukingoni. Na naitabiria makubwa sana filamu hii kwamba inaweza ikawa ndio filamu ambayo itaingiza hela ndefu sana kwa mwaka huu 2022, mwaka 2023. Nadhani umewahi kuitizama filamu ya Wakanda Forever. Ni moja kati ya filamu ambazo zilifanya vizuri sana sokoni, lakini pia hii filamu ya Wakanda Forever ilibezi kuzungumzia maisha ya watu weusi ama wa Afrika. Sasa leo kuna filamu nyingine ambayo tunaenda kuitizama inaitwa The Woman King. Ukisikia The Woman King, tafsiri yake ni kwamba mwanamke mfalme. Haikujii kichwani eh? Ndio. Kwa sababu wa Afrika na duniani tumeaminishwa kwamba anayeweza kuwa mfalme ni mtu wa kiume na sio mwanamke. Basi filamu hii itakufanya uamini kwamba hakika duniani kuna watu wameumbwa kwa ajili ya kuigiza na kuigiza vitu ambavyo vina uhalisia mkubwa sana. Filamu hii ni filamu ambayo imeektiwa na kuangazia zaidi taifa la Nigeria. Ni filamu ambayo imeangalia tamaduni, mila na desturi za Kiafrika. Kama ukipata nafasi ya kuitizama filamu hii humo ndani, inazungumzia biashara ya utumwa, inazungumzia uongozi, inazungumzia unyanyapaaji wa mwanamke, inazungumzia mapenzi, inazungumzia mateso ya hapa na pale, inazungumzia visa vya kusisimua sana. Moja kati ya kisa kikuu ni biashara ya utumwa. Kisa ambacho kinafuatia ni utawala. Biashara ya utumwa humu ndani katika filamu hii wameweza kuangazia maisha ya zamani ambayo biashara ya utumwa ilikuwa inatawala sana katika mataifa mengi ya Afrika. Katika hii filamu kuna mfalme ambaye anafahamika kama King Ghezo. Huyu ni mmoja kati ya wafalme walioletwa, wakaaminika, wakaweza kuwa ni watawala wa himaya kubwa sana, ambayo ndani ya himaya hiyo kulikuwa kuna masoja ama wanajeshi wa kiume, lakini pia kulikuwa kuna jeshi la wanawake. Na ndo mwanzo wa filamu hii inavyoanza, utamu zaidi unaonekana pale ambapo jeshi la wanawake linavamia katika moja kati ya kijiji ambacho kinamhusisha jamaa ambaye anaitwa Oba, ambaye jina lake halisi anaitwa Jimmy Odukoya. Huyu jamaa bana, yeye dili zake ilikuwa ni kufanya biashara ya utumwa. Alikuwa anawachukua watumwa, anaenda kuwauza kwa wazungu, wazungu wanawachukua hao, wanawasafirisha. Sasa uongozi wa huyu mfalme wakawa wanajadiliana na mwanamama ambaye alikuwa anafahamika kama Maniska kwamba hapa katika kijiji chetu mbona kuna vitu vingi, kuna palm oil, kuna dhahabu. Kwa nini tusifanye hii biashara na watu wetu wakaendelea kubaki na wakaendelea kuwepo na biashara ya utumwa ikakomeshwa kabisa? Ilikuwa mfalme anasita, lakini baadaye ikaweza kuwa ni official kwamba ni lazima tutapambana, watu wetu wabaki, tuweze kukuza empire yetu na biashara ya utumwa tuimalize kabisa. Mapambano ndipo yalipoanzia. Sasa huyu mwamba ambaye anaitwa Oba, yeye biashara yake kubwa ilikuwa ni biashara ya utumwa, na alikuwa anaamini sana katika biashara ya utumwa, na anaamini kwamba watu wengi waliopo Ulaya, matajiri wakubwa, wamefanikiwa kwa sababu ya biashara ya utumwa, kwamba bila biashara ya utumwa basi hamna kitu chochote ambacho kitawezekana. Wao watakuwa si kitu bila biashara ya utumwa, hamna kitu chochote ambacho watakipata, silaha hawatapata, misaada hawatapata. Sasa hii empire, hili jeshi la wanawake, wao wakaamua kwamba hapana, sio kesi. Kama wao wanaamini kwamba hizo silaha zao ni kitu kwetu, basi hapana, hatuzihitaji. Sisi tutafanya mazoezi ya kutosha, lakini pia tutatumia silaha za jadi. Na kweli bana, wakatengeneza kucha zao zikawa kama silaha, wakatengeneza silaha kwa kutumia matilio ya chuma zikawa silaha heavy kweli. Wakajiamini, wakasema tutapambana hadi nafsi yetu ya mwisho. Sasa jeshi hili la wanawake lilikuwa ni jeshi ambalo ukilitizama hauwezi ukaamini kama wanawake wale Ni wanawake wa kijeshi. Kama umewahi kuwatizama wanawake waliokuwa wakimlinda Gaddafi, walikuwa ni wanawake vipanga, wanawake mabikra, wanawake wazuri sana. Aisee, katika filamu hii ya The Women King, wanawake waliomo humo sio mchezo my brother. Ni wanawake wote pini, wanawake wote visu. Ukitaka kuamini kwamba black is beauty, itizame filamu hii ya The Women King. Kila mwanamke utakayemtizama humo, hata kama awe ana sura gani, ni mzuri. Ndio kitu ambacho kimenifanya niipende zaidi filamu hii. Wanawake wote waliopo katika filamu hii ni wanawake wazuri. Unaweza ukahisi kwamba Afrika nzima wanawake wamebarikiwa kuwa na sura nzuri, kuwa na rangi nzuri, kuwa na muonekano mzuri wa kipekee haswa katika maisha yao ya Kiafrika. Sasa hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinavutia sana katika hii filamu. Moja kati ya kitu ambacho kimenivutia sana katika filamu hii ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke mdogo aliyekuwa anafahamika kama Nawi, alikuwa anafahamika kama Nawi. Huyu Nawi bana ni moja kati ya watu ambao wameinogesha sana filamu hii ya The Women King. Ana kisa kimoja kizuri sana, kisa cha kusisimua sana. Kiongozi wa jeshi la wanawake aliyekuwa anawaongoza wanawake katika mazoezi, aliyekuwa ndiye kila kitu katika jeshi la wanawake. Kipindi cha nyuma sana aliweza kukamatwa na watu ambao wanafanya biashara ya utumwa, alibakwa sana. Alisimulia kwamba kila palipokuwa pana kucha yeye alikuwa anabakwa. Sasa bahati mbaya ama wenzetu Waswahili wanasema mimba sio bahati mbaya. Akaweza kupata mimba. Alipopata ujauzito akajifungua mtoto. Sasa yeye anahitaji kuipambania empire yao, afanyaje? Ikabidi mtoto yule amuache. Sasa tunaamini kwamba mapenzi ya mzazi siku zote, hasa mama, hajawahi kupotea kwa mtoto. Huyu mwanamke ambaye ndiye mkuu wa jeshi la wanawake aliamini kwamba ipo siku huyu mtoto nitakutana naye tena. Kwa hiyo akamchanja katika maeneo ya mkono wake kwenye kama bega hivi, akamuingiza moja kati ya kancha kwa vile vitufe ambavyo wao wanakuwa wanavivaa shingoni kuashiria mila na tamaduni zao. Kwa hiyo mtoto huyo aliingizwa katika sehemu ya bega lake. Alivyokuwa akaenda kulelewa katika kituo cha watoto yatima. Alipoenda kulelewa katika kituo cha watoto yatima, kuna mzee mmoja ambaye alikuwa kidogo anajiweza jiweza, alikuwa anaishi katika empire ya kijiji chao hicho hicho. Akaenda kumchukua mtoto huyo akawa anamkuza. Mfano mimi leo naenda katika kituo cha watoto yatima, namchukua mtoto yatima naanza kuishi naye. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa huyu binti anayefahamika kama Nawi. Sasa mila na tamaduni za Kiafrika kipindi hicho na baadhi ya tamaduni za Kiafrika mpaka leo zinafanya mila hizi, zinamlazimisha mwanamke kuolewa na mwanaume ambaye familia ndiyo imemchagua na ndiyo imempenda. Sasa huyu Nawi bana, kuna siku aliletewa mzee mtu mzima kwamba Nawi, huyu hapa ndo mchumba wako. Nawi kiukweli alikuwa ana spiriti ya ujeshi sana, alikuwa ni binti ambaye mkakamavu haswa. Sasa katika kuletewa yule bwana, Nawi hakupendezewa na yule bwana zewe ambavyo alikuwa anaongea naye, kwa sababu wanawake kipindi hicho walikuwa wananyanyaswa sana. Nawi alikula vibao na yule jamaa ambaye ilikuwa inahitajika aolewe naye, ama yule mzee ambaye aliambiwa huyo ndiye ambaye atakuwa mchumba wake, yani fiansi wake. Nawi alimaindi sana, akamsukuma yule mzee, yule mzee akadondoka na mzee akagairi kumuoa binti huyo. Sasa yule mzee ambaye alikuwa anamlea Nawi kutoka katika kituo cha watoto yatima akasema, wewe si ni kibri, wewe ni jeuri, hauhitaji mwanaume, basi tunakupeleka katika jeshi la wanawake. Ina maana ataenda kupewa yule ambaye alikuwa kiongozi ama mfalme. Binti huyu anapelekwa katika empire kama zawadi ama tip, kwa sababu alikuwa hayupo tayari kuishi na mwanaume ama alikuwa hayupo tayari kuolewa na mwanaume. Basi akapelekwa katika empire hiyo na akakabidhiwa huyu kiongozi wa jeshi la wanawake kwamba huyu hahitaji mwanaume. Na huko katika hiyo empire yao, moja kati ya principle yao ni kwamba walikuwa hawahitaji mwanamke ambaye anajihusisha na mahusiano. Kwa hiyo ikawa ni kama empire ambayo mabinti wote wamefocus katika jeshi tu, wamefocus katika mapambano haswa. Na ni moja kati ya kitu ambacho hata Nawi alivyoingia katika empire hiyo alishauriwa kwamba usichanganye mapenzi na kazi. Ukiwa katika jeshi fanya mazoezi, fanya jitihada zako zote. Na kweli bana, Nawi akasikiliza kile ambacho aliambiwa, akaenda katika kambi akafanya mazoezi sana. Mmoja kati ya washauri wake walikuwa ni binti ambaye alikuwa anaitwa Ade. Nawi alibahatika kupendwa sana Katika hiyo empire. Kila mtu ambaye alikutana naye alikuwa ni mcheshi, ana sura nzuri, ni kabinti kazuri sana. Kwa hiyo karibia watu wengi sana katika hiyo kambi yao walimpenda sana. Bila kujuana na yule ambaye alikuwa ndiye kiongozi wake kwamba yeye ndiye mamake mzazi, basi wakawa wanaendelea kuishi. Nawi akawa anafanya mazoezi yake, lakini baadaye bi mkubwa akaja kumtambua kwamba Nawi ndiye mtoto wake ambaye alimtelekeza kipindi ambacho alikuwa mdogo sana. Kwa hiyo hichi kisa kikawa ni kisa kizuri sana. Kama ukitizama hii filamu na imani utapendezewa sana tena sana. Licha ya filamu hii kuonekana kuwa ni filamu ambayo watu wengi sana wameipenda, lakini pia ni filamu ambayo inaweza ikafanya mauzo makubwa sana kwa mwaka 2022 na kuendelea. Moja kati ya story ambayo hauifahamu ni kwamba binti ambaye anafahamika kama Nawi katika hii filamu sio ambaye alitegemewa kuigiza katika hii filamu. Aliyetegemewa ni mwanamke ambaye anafahamika kama Lupita Nyong'o, mwanamke ambaye alifanya vizuri sana katika filamu ya Black Panther. Sasa Lupita yeye kitu ambacho alikataa ni kwamba hawezi akaigiza kwa namna yoyote ile kuzungumzia utumwa, kwa sababu utumwa ni ushetani, utumwa ni dhambi. Na hiyo ikawa ndio sababu kubwa ya yeye kutoigiza kabisa ishu ambazo zinahusu biashara ya utumwa. Lakini ukiangalia hii filamu imezungumzia biashara ya utumwa, lakini sio in positive way, sio kuisapoti. Kuna wengine ambao walikuwa wanaisapoti, kuna wengine ambao walikuwa wanakataa na wanapinga kabisa hii biashara ya utumwa. Lakini Lupita Nyong'o yeye kwa msimamo wake ni kwamba hawezi na hata kuja kuigiza filamu yoyote ambayo inazungumzia biashara ya utumwa. Nadhani hii filamu ingekuwa ni tamu zaidi kama Lupita angeigiza kama Nawi. Lakini Nawi pia amejitahidi kufanya ule uhusika ambao dunia imeweza kumbeba vile ambavyo alivyo. Tunaamini kwamba akipewa nafasi huyu Nawi, basi kuna makubwa mengine mengi atayafanya zaidi ambayo ameweza kuyafanya katika filamu hii ya The Women King, ambayo inawezekana ikawa ndiyo filamu itakayomnyanyua na kumfanya aweze kuwa juu na kupewa filamu zingine nyingi ambazo zitakuwa ni filamu ambazo zinamhitaji muhusika ambaye atakuwa ni mweusi ama muhusika ambaye ana asili ya Uafrika. Moja kati ya kitu cha kipekee ambacho nimekipenda pia katika hii filamu ni pale ambapo mmoja kati ya watu kutokea Brazil ambaye pia alikuwa anajihusisha na kufanya biashara ya utumwa alikuja na rafiki yake. Lengo kubwa ilikuwa ni kumtafuta mama yake ambaye alipotelea katika kijiji chao. Sasa katika harakati za kumtafuta alimkosa. Bahati nzuri akakutana na Nawi, akavutiwa na Nawi. Basi wakaweka bondi ya kuwa karibu sana, wakawa ni kama marafiki. Na kama ukitizama filamu hii, kama ingekuwa vizuri zaidi huyu jamaa ambaye yeye ni Mbrazil, kama ingependeza zaidi wangeweza kuhusiana katika mahusiano na binti huyu Nawi. Nadhani filamu ingenoga zaidi tena zaidi tena sana tena sana. Lakini baadaye mapenzi yao yalivyoisha, jamaa kuambulia hata kisi, yani kiukweli inafurahisha sana. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekipenda katika filamu hii ni nyimbo. Aisee, wa Nigeria wako vizuri sana rafiki yangu. Nigeria nadhani ni moja kati ya taifa ambalo linawakilisha vizuri sana katika muziki, hasa muziki wa kimakabila kwa Afrika. Ukitizama hii filamu hakuna nyimbo mbaya. Ni filamu ambayo wameimba nyimbo za kimakabila, wameimba nyimbo za kitamaduni. Nadhani Kiigbo pia kipo humo katika hii filamu. Kiigbo kile ambacho wanazungumza wasanii wengi wa Nigeria, wakina Burna Boy, wakina Davido na wengine wengi ambao ni wakubwa. Kama ambavyo tunamuona Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wanaimba Kiigbo na dunia inakipenda, dunia inasikiliza kile ambacho kinaimbwa, inafurahi. Sasa nyimbo hizi za kimakabila zimekuwa ni nyimbo ambazo ukizitizama katika filamu hii ni lazima utazipenda sana, kwa sababu ni nyimbo ambazo zinavutia sana, ni nyimbo ambazo ukikaa ukazisikiliza utaenjoy sana kuzisikiliza na utatamani usikilize nyimbo zingine nyingi sana za kimakabila kutokea Afrika ya Magharibi. Basi hii ndiyo filamu ambayo siku ya leo nimesema tuchukue nafasi tuweze kuitizama, tuireview kiuchache tu, tuangalie mambo gani ni mazuri, mambo gani ambayo yanavutia zaidi. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo mimi binafsi nimeyapenda sana katika hii filamu ambayo inafahamika kama The Women King, filamu ya kipekee ambayo mwaka 2022 tangu umeanza mpaka leo nimetizama filamu nyingi sana, lakini hii ni the best. Kama haujatizama, nenda kafuatilie, ipate filamu hii, itizame. My dear brother, my sister, utakuja tena hapa hapa katika page yangu utaniambia, my brother, you made my day. Ile filamu ni nzuri sana na nimeipenda sana tena sana. Kama tayari umeitizama filamu hii, Niambie karakta gani ambaye umempenda sana ama muhusika gani aliyekuvutia sana katika hii filamu. Baadhi ya wahusika ambao wameigiza katika filamu hii, mfalme alikuwa anaitwa Gezo. Kuna mwingine ambaye alikuwa anajihusisha na biashara ya utumwa alikuwa anaitwa Oba, ama wajina wangu anaitwa Jimmy Odukoya. Mwingine anaitwa Ode, mmoja kati ya wanawake ambao wamefanya vizuri sana katika hii filamu na wamekuwa wakihusiana vizuri sana na Nawi. Karakta mwingine ni Malik. Huyu ni Mbrazili ambaye alikuja Afrika kwa ajili ya kufanya biashara ya utumwa. Lakini mtu mwingine ni Nawi. Huyu ni binti ambaye naweza nikasema ni mmoja kati ya makarakta ambao wamefanya vizuri zaidi katika hii filamu, mtoto wa aliyeigiza kama kiongozi wa wanawake ama kiongozi wa jeshi la wanawake katika hii filamu. Mtu mwingine anaitwa Moniska ambaye huyu ndiye mwanamke aliyekuwa kiongozi wa jeshi la wanawake katika hii filamu. Basi mimi sina mengi ya ziada, nikushukuru sana. Unaweza kunifuatilia kupitia akaunti yangu ya YouTube inayofahamika kama Bongo Star Media. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media.